Wabiha yahtimu lkitab insha Allahu taala, kitabu Mwenyezi Mungu ametukuka. Tunaanza sasa, meelewa maneno mapya ambayo ni waumini kumuona bwana wao, meelewa fi ruyatil mu'minin. Maelezo ya fasulu hii ni katika waumini kumuona bwana wao tabaraka wa taala fil janna, lakini huko huko peponi eh? Wa fi dhikri shay'in, na katika kutaja kitu mima warada, miongoni mwa ambao vimekuja fi saati rahmatillah, katika kuelezea ukundufu wa rehema ya Mwenyezi Mungu eh? Wa fi dhikri shay, na kutaja kitu mima warada, miongoni mwa ambavyo vimekuja fi saati rahmatillah, katika ukundufu wa rehema ya Mungu arraufu rahim, aliyempole mwingi wa rehema, aljawadu, aliyemkarimu alkarimu eh? Qala Allahu taala alladhina ahsanu lhusna, ambao wametenda wema wa ziada na ya ziada eh? Jaa fi tafsir imekuja katika kufasiri neno husna. Nini husna? Annal husna hiya aljanna, na kwamba husna ni pepo. Annal husna, kwamba hilo neno husna hiya aljanna ni pepo. Wa ana ziada, na kwamba ziada hiya nadharu ila wajhi llahi taala, ni kule kutazama rehema ya Mungu. Mwanaelewa vizuri eh? Pale sema lilladhina ahsanul husna, wana wale ambao wametenda wema, wana husna, wana kupata wema, maana wana kupata pepo, alafu wa ziada na wakupata ziada. Ziada nini? Ni hiyo kutazama ila wajhi llahi taala. Hiya nadharu ni kule kutazama ila wajhi llahi taala, kutazama dhati ya mwenyewe Mungu ukamwona live, sawa. Wakala taala wujuhu yaumaidhin nadhira, nyusho siku hizo zenye kumereteka neema, zenye kumereteka nuru, ila rabbiha nadhira, kwa bwana wao zinamtazama hizo nyuso. Allahumma jalna minhum ya ilahi ya karim. Wakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahlul jannati aljannata, pindi wakiingia watu wa peponi kuingia peponi, kala tabaraka wa taala, turiduna shay'a, Mwenyezi Mungu, je, mwataka kitu? Azidukum, niwazidishieni. Fayakulun alam tabyallu ujuhuna, azijawa nyeupe nyuso zetu. Alam tadkhulna janna, huja tuingiza peponi. Watunjina minan nar, ukatuokoa na moto. Mbona haya yote hujafanya? Kwani kuna kitu gani? Kala fayankashifu lihijab, mwanaelewa laki au nirudie? Idha dakhala ahlul jannati aljannata, pindi wakiingia watu wa peponi kuingia peponi. Kala tabaraka wa taala, turiduna shay'an azidukum, je mnataka kitu niwaongezee? Fayakulun, atamwambia watu wa peponi kumwambia Mola wao, alam tabyad ujuhuna, kwani hazijawa nyeupe nyuso zetu? Alam tadkhulna aljannata, ya Rabbi, kwani hujatuingiza peponi? Ndo tushaingia. Watunjina minanari, na ukatuokoa na moto. Kuna ziada ya nini raha hii uliotupa? Ye qal fayakshifu alhijabu, itawaondokea wao pazia. Fama utu shay'an ahabba ilayhi minan nadhar ila rabbihim azza wa jalla. Yallah, Allahumma jalna minhum. Fayakshifu alhijabu, kitaondoka kizuizi, litaondoka pazia. Fama utu shay'a, hawajapewa kitu watu wa peponi, ahabba ilaihim, ahabu ilaihim, kinachopendeza mno kwa wao, minan nadhari, kuliko kutazama ila rabbihim azza wa jalla, kumtazama bwana wao azza wa jalla. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi, thumma tala hadhihi alaya, kisha Mwenyezi Mungu akishawapa kwamba nioneni sasa ndio mimi Mungu, umeelewa, atawapigia hiyo aya, umeelewa, lilladhina ahsanul husna, wana wale ambao wametenda wema wa ziada, wana wa kupata wema na wana ziada. Wema ni pepo, ziada ndio huko kumtazama Mungu. Utamtazamaje kama hukufanya wema? Mwenyewe ni hodari wa kugomba, hodari wa kutukana, hodari wa kubughudhi watu, hodari wa kufitini watu, hodari wa kuchunguza mambo ya watu, hodari wa kufuatilia kila la watu, tena mabaya sio mazuri, mabaya. Halafu wewe ndio peponi ukapate ziada kumuona Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, twendeni. Wa Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu qala kunna inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa mbele za mtume wa Mwenyezi Mungu. Fanadharna ila alqamari, tukautazama mwezi, lailatal badri, ule usiku wa mwezi 14.
Faqal, akasema innakum satarauna rabbakum, Mtume anawaambia hakika nyinyi mtamuona bwana wenu ayana, wazi wazi, kama tarauna hadha alqamar, kama mnavyouona huu mwezi. La tumaruna, hivi mnabishana? Msibishane. Ala tumaruna, hambishani, fi ruyati, katika kuona mwezi, mwezi 14. Nitarudia hadithi. Kala kuna inda rasulillah, iko siku moja tulikuwa mbele ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, fanadharna ila alqamar, tukautazama mwezi, lailatal badri, mwezi wa ule usiku wa mwezi 14. Mwezi 14 waje ni kesho kutwa, leo ni 12, si ndio? Kesho 13, sawa. Sasa ile 13 kwa mkia 14, umeelewa? Uangalieni mwezi, ni kesho hiyo. Kesho uangalieni mwezi usiku, mtaona unavyoonekana waziwazi zaidi kule juu. Faqala, akasema innakum satarauna rabbakum, hakika nyie mtamuona bwana wenu ayanan, waziwazi, kama tarauna hadha alqamar, kama mnavyoona mwezi huu. La tumaruna, hambishani, hamtatizani, fi ruyate, katika kuona mwezi leo hii. Fa inistata'tum, basi mkiweza, alla tughlabu, kutoshindwa, ala swalati, juu ya kuswali, kabla tului shamsi, wa swalati kabla ghurubiha, fafalu, fanyeni muda huo, ni nyakati nzuri. Fa inistata'tum an tughlabu, mkiweza kutoshindwa na usingizi, ala swalati, mkaweza kuswali, kabla tului shamsi, kabla ya kuchimbuka jua, asubuhi sana, waktu sahari ule, wa swalati kabla ghurubiha, na swala kabla ya kuzama jua, fafalu, fanyeni. Thumma kara sabbihisma rabbika, fasabbi bihamdi rabbika kabla tului shamsi wa kabla ghurubiha. Maana sabbi kwa maana swali, kumswalia bwana wako kabla ya tului shamsi wa kabla ghurubiha. Wengine wanasema ni swala ya asubuhi uiswali jamaa, na swala ya alasiri ujitahidi kudumu kuiswala jamaa. Maana ile vizuri. Wayani biswalataini asubuh wa salatu alasiri, anakusudia kwa swala hizi swala ya asubuhi kabla tului shamsi wa kabla ghurubia ni swala ya alasiri. Ukizidumu kuswali jamaa kuna siri kubwa, kuna faida kubwa. Wanabii Rizina al-Uqaili qala qultu ya Rasulallah akuluna nara Allah muhliyan bih yawma al-qiyama. Akuluna, ni kila mmoja wetu sisi, nara Allah, tutamwona Mwenyezi Mungu muhlia, hali ya kupwekeka, bih, naye, yauma al-qiyama, siku ya kiyama, mimi na Mungu tu tutaonana. Qala naam, ndiyo. Qultu wama ayatu dhalika, watu kuwa wabishi waulize namna moja, ni ipi dalili ya hilo? Fi khalqi, katika viumbe wake. Kala ya barizin alaisa kullukum yara alqamara lailatal badri mughliyan bih, hivi akuwa kila mmoja wenu anauona usiku wa mwezi 14 hali ya kupwekeka nao, yeye peke yake auona mwenyewe na macho yake peke yake, hakuna hivyo? Qultu bala ya Rasula, kwa nini? Ni kweli tuuona. Qala fallahu a'dham, Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno. Inama huwa khalqun min khalqillah, akasi minginevyo huwa khalqun, huo mwezi ni kiumbe, min khalqillahi azza wa jalla, yani alqamar, anakusudia mwezi. Tuko pamoja? Waka alayhi salatu wasalamu, inna ahla aljanna, twenda akatwa peponi, idha dakhaluha, pindi wakiingia pepo, nazalu fiha, watashuka humo peponi, bifadli amalihim, kwa ubora wa amali zao. Thumma yuadhinu lahum au yuudhana lahum, kisha wataruhusiwa, fi mikidari yaumi ljuma, katika kiasi ya siku ya Ijumaa, min ayami dunia, miongoni mwa siku za dunia. Fazuruna rabbahum, wataruhusiwa katika siku ya Ijumaa kwenda kuwazuru, kumzuru bwana wao, kumuona Mola wao. Wayanzilu lahum arshuhu, atashuka, wayanzilu lahum, atashuka Mwenyezi Mungu la kuwashukia wao, arshu, atashuka na hiyo arshi yake. Wayatabadda lahum fi rawdati min riyadhil janna, atakaa kuwakaa kwa ajili ya wao au atajipanga kwa ajili ya wao, fi rawdha, katika bustani, min riyadhil janna, katika bustani ya peponi. Fatudau lahum manabiru, wataekewa hawa wanadamu wa peponi, watu wa peponi, manabiru, mnara, min nuri wa nuru, wa manabir, na mnara, min lulu wa lulu, wa manabiru min yakuti, na mnara wa yakut, wa manabiru min zabarjadi, na mnara wa zabarjadi, wa manabiru min dhahabi, na mnara wa dhahabu, wa manabiru min fidda, na mnara wa fidda. Wa yajlisu adnahum, atakaa wa chini wao kabisa, wa ma fihim daniyu, na hapana kwa wao kukurubia, Melo zuri, ala kathibani lmiski, meelewa, juu ya harfu ya miski, wal kafur na kafur, eh? Wama rauna ashaba alkursiyi, na hawataona watu wa kile kiti, biafdali minhum, kilicho bora kuliko watakachokiona wao kumuona Mwenyezi Mungu jalisan, ni mwenye kukaa, eh? Si mwanaelewa? Lakini qala Abu Huraira radhiallahu anhu, qultu ya Rasulallah, hal nara rabbana, hal nara, je tumemuona sisi, tutamuona rabbana? Qala naam. Hal tumaruna fi ruyati shamsi wal qamari, kwani nyinyi mnatilia shaka katika kuona mwezi na jua? Qulna la. Sawa. Asema qultu ya Rasulallah, abasa nimesema tu, hal nara rabbana, hivi tutamuona bwana wetu? Qala naam, ndio mtamuona. Hal tumaruna, je mnatilia shaka fi ruyati shamsi, katika kuliona jua, wal kamari, na mwezi? Kulna la, tukasema hapana. Kala kadhalika la tumaruna fi ruyati rabbikum, kama hivyo msitilie shaka katika kumuona bwana wenu. Wala yabka fi dhalika almajlisi ahadun ila hadhiruhu Allahu muhadhira. Maelezo vizuri, ita itakapokuwa hadhiruhu Allah, aliyemuhudhurukia, aliye mbele yake, anayemwona ni Mwenyezi Mungu, muhadhira, kwa kumuona. Hata akulu lirajuli minhum, mpaka Mwenyezi Mungu atasema kumwambia mtu katika watu wa peponi, ya fulani bin fulani, atadhkuru yauma, unayekumbuka siku fulani, sawa, kulta kadha wa kadha, ulisema hivi na hivi pale kwenye mjohoro, wewe ulishika kitabu ukafanyaje? Mungu atakwambia. Faudhakiruhu ba'dha atharatihi, atakumbusha baadhi ya makumbwao yake. Wewe ulitukana siku ile pale, lakini nilikusamee, ulikungwaa bahati mbaya. Wewe ulihusudu wewe, lakini nilikusamee, ulifanya bahati mbaya, ni mwanadamu. Mungu atamwambia mtu fi dunia, kule duniani, eh? Fayakulu, atasema Mwenyezi Mungu, afalam taghfir li, ukunitaka msamaha? Faakulu bala, ni kweli ya Rabbi, nikutaka msamaha. Maelezo vizuri, bisamwi maghfirat, nafikiri kwa kuyasikia msamehe wangu. Balatu manzilatuka bisamwi maghfirati, kwa kuyasikia kwa kuusikia msamaha wangu ya Rabbi, balaghatu, nimefika manzilatuka, kwenye daraja yako hadhihi, eh? Fabainamahum kadhalika, wakati wa kwa wao watu wako katika hali hiyo, idha ghashatuhum sahabatu min fawkihim, idha ghashatuhum, hafla kitawafinika wao, sahabatu ni kiwingu, min faukihim, kutoka juu yao. Fa umtirat, watanyeshelewa na mvua, alaihim, juu yao, tiban, tena mvua yenyewe ya manukato, sio mvua ya maji tu ya kutotesha, mwatotewa na manukato, harufu nzuri itawapiga. Lam yajidu mithla rihahu, hawajapata mfano wa harufu yake. Lam yajidu mithla rihihi, ijulishe, hawajapata mfano wa harufu yake, shay'an katu, hata kitu kimoja kabisa. Mvua hiyo, mvua yanukia vizuri. Fakulu rabbana, watasema e bwana wetu, kumu, umeelewa, simameni. Fakulu rabbuna, atasema bwana wetu, fakulu rabbuna kumu ila ma a'adtu lakum minal karama, simameni kuendea yale ambayo, simameni kumu ila ma, simameni kuendea ambayo a'adtu lakum, nimewaandalieni nyinyi, minal karama, miongoni mwa karama. Fahudhu ma shitum, kamateni, chukueni kila mnachokitaka. Fayatuna suka, watakwenda mela uzuri, sukan, hala kwa wenye kukokotwa. Kad haffat bihimul malaika, watakwenda hala kwa wenye kukokotwa, wamewazunguka malaika. Lam tanzuru luyun, hayatazama macho, ila mithli, kwenye mfano wake. Lam tanzuri luyun, lam tanzir, hayajatazama macho, ila mithli, kwenye mfano wa jikundi hilo. Walam tasmau ladhan, wala hajasikia masikio kitu atakachokisikia hapo. Walam yahtur ala alqulub, wala haijatokezea juu ya nyoyo yoyote. Fayuhmalu, watabebwa, ala ma ashtaha laisa yubau fihi wala yushtara, umeelewa? Fayuhmalu, watabebwa, mashtaha, umeelewa vizuri, mashtaha, umeelewa vizuri, vile ambavyo wanatamani, mashtaha, vile ambavyo wanatamani, laisa yubau fihi wala yushtara, hakuna cha kuuzwa wala cha kununuliwa. Wa fi dhalika sauq, na katika kukokotwa huko, yulka ahlul janna, watatupu watu wa peponi, au watakutana, yalqa ahlul janna, watakutana watu wa peponi, baadhahum baadha, baadhi na baadhi nyingine. Faqala, wataambiana, wakutana, shekhe huyu na shekhe huyu, mtu wa kheri huyu na mtu wa kheri huyu.
Fayakbilu rajul, atamwelekea mtu sawa, dhul manzila, mwenye cheo, arrafia, cha juu. Faalqa, atakutana man huwa duna, ambaye yuko chini yake. Wama fihi mdanii, hapana kukurubiana sana, lakini umeelewa. Fayarahu, atamuhifadhi, atamchunga, mayara alaihi, yale ambayo anayaona kwa minalibasi, katika vivazi. Fama yanfalu akhiru, sawa, hadithaihima, ndiyo hadaithihima au hadithaihima, mazungumzo yao, umeelewa. Fama yanfulu, hawatamaliza. Fama yanfulu akhar, hatomaliza mwingine, hadithai, mazungumzo yao, hata yahla wale, paka atamvulia kile kivazi, ma huwa ahsanu minhu, ambacho ni kizuri kuliko alichokuwa nacho, amvishe hicho kizuri, umeelewa. Wadhalika alla yambaghi li ahadi, ataikani kwa yoyote, an yahzina fiha, kuhuzunika pale peponi. Kwa yule ambaye ana daraja kubwa atamvisha kivazi chake wa ambaye ana daraja ndogo, mwanaelewa.